Nia maalum ya breakfast session kwanza kabisa ni kuwashukuru kwa trust ambayo wametupa pamoja na biashara ambayo wametupa TCB tuweze kufanya nao kazi. Na sisi tukasema basi ni vizuri tukutane nao na sisi tuwape appreciation kwanza kwa kutuchagua kama benki, lakini vile vile kwa biashara ambayo tunaendelea kuipata kutoka kwao. Na moja ya tagline yetu ni kwamba growing stronger together. Kwa hiyo we believe kabisa kwamba tunapowasaidia wateja wetu kukua katika uchumi na biashara zao, na sisi benki pia tunakuwa pamoja. Na benki yetu kama unajua ni benki kongwe Tanzania. Na tumetimiza miaka 100 mwaka huu mwezi wa pili tarehe 24. Kwa hiyo ni benki ambayo kweli tumejikita kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mtanzania aweze kubadilika. Ni moja ya benki ambayo mwaka jana tulitengeneza strategic plan ya miaka 5, na moja ya financial pillar yetu ni transform our balance sheet, kuhakikisha kwamba tunawasaidia wajasiriamali.
Kwa kweli siku ya leo tunafurahi sana kujumuika na wateja wetu kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kusikiliza changamoto, lakini na yale mazuri ambayo benki ya TCB inaifanya katika kuboresha zaidi. Kama ambavyo tunajua theme ya mwaka huu ni Mission Possible, na mimi niseme tu kwamba kama mkurugenzi wa wafanyabiashara wadogo wa kati na binafsi ni kwamba tumeweza kweli. Yaani ile Mission Possible kwetu kweli imekuwa possible. Namba moja, mwaka huu tumefikisha miaka 100, lakini vile vile namba mbili, kuna mengi ambayo tumeweza kuyafanya katika kuwasapoti wateja wetu kuhakikisha kwamba wanafikia zile ndoto zao. Kuna wateja ambao tumeanza nao toka wakiwa chini, toka na mitaji midogo, kwa sababu benki yetu ina vitengo tofauti tofauti, tunatoa mikopo kuanzia midogo 30,000 lakini mpaka billions. Kwa hiyo kuna wateja ambao tumekuwa nao na tumeona kabisa kwamba kweli mwaka huu 2025 misheni zao zimekuwa possible. Kwa hiyo hii theme ilivyokuja na sisi tukasema tunafurahia sana. Na pia pamoja na hayo tumeweza kuboresha huduma zetu kwa kupitia njia nyingi tofauti tofauti, kisha kwamba tunawafikia wateja wetu popote pale walipo wakati wowote ule.
Benki ya TCB ni benki ambayo nimeijua kwa muda mrefu kidogo, tangia nasoma nikiwa kidato cha tatu mwaka 2003. Ni benki ambayo imeonekana ikiwa na ndoto za kukua kwa muda mrefu sana, lakini hivi karibuni tumeona serikali ikiwa inatia juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kuziwezesha taasisi za kifedha katika kuzipa mitaji. Lakini kitu ambacho kimenifurahisha kuhusiana na benki ya TCB, licha ya kwamba serikali ya awamu ya sita kupitia rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuziwezesha taasisi za fedha, lakini benki ya TCB imeonyesha kunyanyua ndoto za watu wengi sana. Kwanza kwa kuweka misingi bora ya kufikika. Benki nyingi, taasisi nyingi hasa za kiserikali, tukiamini kwamba pia benki ya TCB ni taasisi ya kiserikali, lakini miongoni mwa taasisi ya kiserikali ambayo katika nyakati zake ambazo imejiingiza kwenye biashara imekuwa ina viongozi ambao wanafikika, ambayo inawezesha wafanyabiashara wadogo, hasa sisi ambao tunakuwa tunaweza kuwafikia viongozi, na hivyo hata changamoto ambazo zinajitokeza kwenye biashara kuweza kutatuliwa papo kwa papo.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.